Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole ameweza bwana kutia neno kuhusiana na jibu la Hamisa Mobetto kwa shabiki yake ambaye anaitwa Lamek. Ambaye bwana Hamisa aliposti video akiwa na Aziz Ki, alafu Lamek akaja akasema, ila dada yangu umefuata hela tu au umempenda kweli? Ila dada yangu umefuata hela tu au umempenda kweli? Na Hamisa akaja akamjibu shabiki kwa kumwambia kwamba vyote kakaangu. Kwamba bwana akampenda Aziz Ki lakini pia amefuata na pesa. Sasa Juma Lokole bwana ameposti hii alafu nakuja na kuandika kwamba huyu ndiye Hamisa sasa. Jamani, huyu ndiye Hamisa sasa. Alafu kwenye comment section huyu akaja akasema Hamisa anakupokea kama ulivyokuja. Kwa sababu kwamba asa mlitaka afate nini? Mwacheni dada yetu enjoy. Yakasema kwamba yupo sahihi alivyoandika, akafuata pesa na mapenzi, maana kuna kuumwa hospitali itahitaji pesa, kuvaa pesa, makazi pesa, shule watoto pesa. Kampenda mtu kapenda na pesa yake pia. Anasema kwamba maana hawezi kuishi bila hivyo vyote. Yakaja akasema kila kitu pesa hivyo. So hawa wanasema tu kwa sababu kwamba ndio kila kitu kwenye maisha kinahitaji pesa, na pesa pia inadumisha upendo na kujali zaidi. Huyu akaja akasema kwamba yani hapo kwenye ndoa ni kubahatisha ndoa, ni kama kamari, uambulia pazuri au pabaya. Kikubwa ni kumwomba tu Mungu akupe mwanamume sahihi. Huyu akasema kwamba wanaume siku hizi bwana wamekuwa mashankupe. Huyu akasema pia kwamba unavyotaka nataka. Huyu akaja akasema napiga na miguu yote. Huyu akasema pia kwamba good answer. Na nasikia anacho kwamba na anasikia anacho kwamba anamchosha haswa yeye mpaka anakonda. Huyu akaja akasema anamchosha hao Aziz Ki, hiyo ni mali yake halali. So kupewa ni haki yake. Na Aziz Ki kwa nje unamuona ni shosho, libode limejaa muscles. So hata lisaa anakupelekea babeki. Huyu akaja akasema kwamba da anaogopa. Huyu akasema kwamba anaogopa mafuti bora ziwaga ni kiboko. We mtu dakika 90 yupo anakimbia uwanjani, minzi pumzi ipo ya kutosha. Ndio maana hata Gigy Money alisema Pacome kitandani yupo vizuri. So dada yetu itakuwa anapewa dozi nzuri. Ndio maana hata Aziz Ki anajinenepea tu, Hamisa anakonda. Huyu akaja akasema hii ndo inaitwa unavyotaka na enjoy. Huyu akaja akasema kwa nini uchague wakati unaweza kupenda vyote? Kwa sababu kwamba sasa kweli kwa mwanaume unaanza kufuata nini? Mapenzi bila pesa nayo ni kipengele kingine jamani. Huyu akaja akasema kwamba amepokelewa kama alivyokuja. Kwa sababu kwamba what a confidence booster. Haibo. Huyu akaja akasema safi sana Hamisa, jibu limenyoka, waja wana mambo. Waja wana mambo sana. Kwa sababu kwamba tutafuta vyote rafiki yangu. Huyu akaja akasema kwamba mbona hilo lipo wazi, lakini safi kabisa Hamisa. Kwa sababu kwamba ndo wanavyotaka hivyo, swali kwamba ndivyo wanavyotaka hivyo. Swali mwenzie jibu. Safi kabisa Hamisa. Huyu akaja akasema ila Hamisa anapenda majibu yake. Hamisa mzuri ikitokea bench. Kwamba Hamisa mzuri akitokea bench. Huyu akasema pia kwamba ila Lamek, hebu tafuta kazi ya kufanya kaka. Huyu akaja akasema kwamba hata dini yake yetu inasema kabla ya kuolewa tuangalie kipato. Kwa hiyo yuko sahihi. Okay. Hiyo ni kweli. Hebu niambieni hapo jamani Waislamu. Kwamba eti dini inasema kwamba kabla ya kuolewa kwanza angalia kipato. Lakini pia nilimsikia alikuwa ni Sheikh nani alisema kwamba wanaume, yani dini ya Kiislamu inaelekeza kwamba mwanaume unatakiwa kuoa mwanamke mzuri. Unatakiwa kuoa mwanamke mzuri. Yani fanya yote lakini hakikisha mwanamke wako ni mzuri. Unaona bwana. Ambapo watu wengi wakasema je, wabaya watolewa na nani? Akajibu kwamba wabaya watolewa na wabaya wenzake na wabaya wenzao. Yani hapo ni kwamba yule ambaye wewe unamuona kwako ni mbaya, Yupo tu mwingine atamuona ni mzuri. Yule ambaye unamuona wewe ni mzuri, kuna mwingine anamuona ni mbaya. Kwa hivyo wewe, shekha anakuambia fanya kila ambacho umeelekezwa. Oa mwanamke ambaye ni mzuri, ambaye unaona huyu ni mzuri kweli kweli, nikimweka ndani huyo safi, weka ndani. Na hiyo inasaidia sana kuepusha zinaa na vitu kama hivyo. Siwaze kwamba wabaya watolewa na nani, yule ambaye unamuona mbaya kwa mwenzako ni mzuri. Lakini huyu hapa sasa anasema kwa upande pia wa wanawake, dini inasema unapoolewa basi hakikisha unachunguza kwanza kipato cha bwanako kabla ya kwenda kuolewa naye. Sasa sijui ni kweli, sijui sio kweli, hebu niambie hapo kwenye comment section. Kwa sababu kwamba tena Hamisa anapendeza akitokea pembeni ni zaidi ya Pacome. Huyu akaja akasema Lameck ana wivu sana. Bonge moja la jibu kudadadeki. Huyu akaja akasema jamani jamani safi. Huyu akaja akasema Hamisa umejua kumnyosha Lameck. Huyu akaja akasema Hamisa akacheka, Hamisa akacheka kwa sababu kwamba Hamisa safi sana, jibu limeenda chuo. Huyu akasema kwamba Hamisa, anti hiyo nguo uliovaa shingapi mama? Kwa sababu kwamba Lameck akaja, huyu akasema kwamba Lameck wewe unataka afate nini Lameck? Anasema kwamba hebu kaa chini ujiulize alafu uje unijibu hapa kama mwanaume. Huyu akaja akamtagi Hamisa akacheka kwa sababu kwamba Lameck kwa uandishi huu wa neno kweli kuandika kweli, hata Hamisa kukujibu katumia ubinadamu tu. So by the way Lameck ameandika kidogo amekosea kosea, lakini tumemuelewa. Kwa sababu kwamba Hamisa mwambie kikubwa anakufikisha, anakumalizia haja yako, inakwisha. Mengine hayo tuachie mashabiki, tutamjibu. Hamisa safi sana, jibu nimelipenda. Safi sana Hamisa, jibu safi. Hamisa tokomeza zero mama. Lameck mtu unavaa mashati ya kitenge miaka hii, umri huo, mwanaume biashara unaoifanya ndiyo hiyo. Anasema na huo mdomo hela utapata kweli au na wewe ufuatwe? So watu wamemtembelea huyu Lameck. Wamemkuta bwana anavaa mashati ya vitenge. Sasa wanamwambia kwamba Lameck, umri huo unavaa mashati ya vitenge, biashara yenyewe ndo hiyo, ana duka la kuuza vifaa vya umeme. So huyu hapa anasema kwamba Lameck, mtu unavaa mashati ya vitenge miaka hii, umri huo, mwanaume biashara unaoifanya ndio hiyo, na huo mdomo hela utapata kweli? Huyu akaja akasema kwamba Lameck akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba na hilo povu, wewe unavaa mashati ya kawaida unanizidi nini sasa? Mimi nipo kwangu, sijui kodi ya nyumba na kula ninachokitaka, biashara ninayo ya kwangu, sijaajiliwa, nimeajiri. Au unafikiri wazuri ni hao mastaa?